Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, jina lililotukuka kuliko majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka. Ninakusalimu kupitia jina hilo. Asante kwa kuwa bado unaendelea kunifuatilia. Nataka tusome wote pamoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuthibitishie jambo hili. Hakuna jina lingine lolote chini ya mbingu ambalo wanadamu tumepewa kwamba katika jina hilo tunaweza tukaokolewa, katika jina hilo tunaweza tukapata wokovu, katika jina hilo tunaweza tukapata amani katika mioyo yetu. Watu wengi wamekuwa wakidanganyika katika siku za leo. Wanadanganyika si kwamba hawana elimu, elimu wanayo. Wanadanganyika ni kwa sababu hawataki kuitumia ile akili ambayo Mungu amewabarikia. Watu wengi leo wamekuwa ni watu wanaotafuta ishara na miujiza. Watu wengi leo wamekuwa ni watu ambao wanajitahidi sana kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mpendwa. Sikiliza nikwambie jambo moja kwamba tumepewa jina moja tu ambalo jina hilo pekee ndo linaloweza kutufanya tukawa huru. Jina hilo pekee ndo linaloweza kutufanya tukawa huru mbali na dhambi, tukawa huru mbali na vifungo vyote, tukawa huru mbali na kila kitu ambacho kinatutenga mbali na uso wa Mungu. Haina maana ya kwamba uendelee kung'ang'ania hiyo hali ulio nayo. Sikiliza nikwambie, wako watu wengi sana walioitikisa dunia, waliosumbua, lakini walipokutana na huyu Yesu tunaona alipowafanyia vitu vya ajabu. Sikiliza nikwambie, jina la mchungaji wako haliwezi kukusaidia wewe ukaokolewa. Jina la mchungaji wako au askofu wako haliwezi kukupatia wewe wokovu. Jina la kanisa lako haliwezi kukupatia wewe uokovu. Ukubwa wa ukoo wako hawezi kukupatia wewe wokovu. Liko jina moja tu ambalo jina hilo pekee tunapolitamka linaachilia nguvu ya ukombozi ndani ya watu. Linapotamkwa jina hilo, hata kama mtu alikuwa hawezi namna gani, anapata uwezesho wa hali ya juu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu aachilie neema ya wokovu ndani yako, maana jina hilo lipo na bado linatenda kazi kwenye maisha yetu siku hadi siku. Mungu akubariki sana. Ni jina la Yesu pekee ndilo ambalo tumepewa wanadamu. Kwa hilo tunaweza tukaokolewa. Kama mtu akikuletea jina jingine lolote lile nje ya Yesu Kristo, huyo mkatae tena mkimbie, maana Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu ambacho kinasema kweli yote. Maana Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo. Kwa hiyo kama Biblia inasema hakuna jina lingine lolote ambalo tumepewa wanadamu, amini kwamba ni hivyo, hakuna jina lingine lolote. Kama litakuwepo, umedanganywa. Jina la Yesu pekee ndio linaloweza kutuweka huru mbali na mambo yote yanayotusumbua. Maana Biblia inasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mungu akubariki.